Nataka tujue hatima yetu. Anaacha uwanja, anairudisha nyumba kama alivyoikuta, na mali za wapangaji zilizokuwa zimepotea, maana hakukutoka hata kijiko, na karibu mtoto wa miezi 3 afie ndani. Maana ile greda ilikuja saa 7 ya mchana siku ya Ijumaa, yule malaika akatolewa mlango wa uani, maana watu walitaharuki. Na mabunduki na mabausi ilikuja basi zima Tahmed ikasimama pale nje, ndio ilikusanya mali za wapangaji wale mabausa, huku wanafukuza watu, huku wanabeba maboksi ya wapangaji kuyaingiza kwenye basi. Kwa hiyo mabausa walitoka Dar es Salaam wakarudi na faida.
Kinaanzia?
Nafikiri kuna miti ambayo ilikuwa imepandwa.
Tulikuwa tumeweka alama pale.
Nyuma maduka yenu yalikuwa wapi?
Maduka ni site yetu hiyo.
Na nyumba?
Hapo hapo.
Ya makaratasi yako wapi? Hii road reserve.
Hii road ndio hiyo tunapita hapo.
Ile faili iko wapi?
Faili ni usema tubebe ramani siku.
Fanya ziara, tufanye kila kitu, ofisi inatembea sehemu zote.
Faili nimesahau
Kwa mbele ndio ilikuwa hii.
Ndio,
Ndio.
Kwa nyumba ndio hii.
Ndio.
Hiyo ndio nyumba kubwa.
Ndio nyumba kubwa.
Hapo haya maduka yako
Mbele.
Pembeni kwenye kona ukikuja hiyo.
Kwenye kona. Nyumba kubwa iko inaangalia hapo.
Inaangalia huku.
Kuanzia hapo mwisho ile banda pale. Kwa na nyumba imekaa hivi. Alafu inaangalia maduka.
Ndio. Maduka ya mengine yanaangalia huku, mengine yanaangalia stendi.
Si nyumba ya kwenye kona?
Ndio.
Uliambia 4000 square feet ni ukubwa gani?
Yeah, yes.
So 300 na kitu. So 100.
400.
424. Na hiki hapa mmekiweka kwa ukubwa gani? Hiki ndio kufufua kina ukubwa gani?
Mpaka tunani kuangalia
Eh?
Kwenye taarifa hatujaandika, hatujaweka.
Yenyewe kama 100 na ngapi?
kwenye taarifa hii
Kama 130. Chukua 130 mara 130. Roughly.
130 mara 130 zidisha mara 0.
Mara 130. Ah, hiyo si ndio square feet.
Nilikuwa nataka niweke kwenye mita.
Sasa nyie hawa mmejenga mwaka gani mnasema?
Ngapi?
Baba, ujenzi ni wa muda mrefu, lakini baba alipata document kuanzia 67.
Achana document nishaziangalia. Mmejenga lini?
Ndio. Ndio, kwa sababu alikuwa ni marehemu baba, enzi ya mkoloni, maana stendi imekutana, sisi hatujazaliwa, ni mzee.
Tokea kipindi cha mkoloni. Sisi hatujazaliwa.
Sasa wamejenga sote wanakaa hapa.
Kibadilisha kwenye square meter.
Ndio.
Maana yake sio wamiliki.
Mheshimiwa Waziri, ukifuata historia ya viwanja hicho, iko ownership ambayo ilitolewa toka mwaka 52.
Ndio. Sawa.
Ambaye ikahama mpaka ikaja kwa upande wa pili wa wenye namba 1.
Huyu alokuja kununua mwisho kanunua mwaka gani?
Hayuko hapo, maana aliambiwa aje naye pia. Yupo?
Karibu Sheikh.
Bwana namba
Alaikum salam. Pita sogea.
Kuna document zako?
Zipo.
Umekuja nazo?
Nazo moja.
Naomba
Lete.
Maduka yaliyovuta. Lakini kwa.
Ile
Ndio alokuuzia. Ununua mwaka 2009.
2009.
Sasa ulivyokuwa unanunua ulikuja hapa
Ndio tulikuja
na muuzaji akakuonyesha eneo lake
na muuzaji, nyumba yake ndio hii na sehemu ndio hii, na nyumba nikaiona, na pangaji nikawakuta.
na nyumba ukaiona na wapangaji ukawakuta, wakamtambua ndio mwenye nyumba wao.
Ndio
Kuna wapangaji hapa?
Tupo.
Mwenye nyumba yenu ni nani?
Mwanaisha Kapera Mtumba.
Ah, mwisho kwa kidole, unajua hapa kuna watu
Mwenye nyumba yetu huyo hapo.
wapangaji kwa ni hawa, kuna wengine. Sija kwa
tulikuta, mimi mwenye nyumba alioniuzia ni huyu, huyu ndo mwenye nyumba na huyu ndo mwenye dokumenti ya nyumba namba 1 block namba 208.
ah, wala usipate tabu, wala usipate tabu. Wala usipate tabu. Swali langu lingine kabisa, mimi waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Sawa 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 sawa
Sawa ndugu yangu? Wewe mwaka 2009 umekuja kununua nyumba.
sawa,
Ile nyumba ulikuja kununua, si amekupa document?
ndio sawa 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 sawa,
Ukaona ana hati, kiwanja namba 1. Kuna mambo mawili kwenye kununua nyumba.
ndio
Muhimu sana Watanzania wote wasikie.
sawa sawa,
Ushapata document, unafanya sasa uhakiki wako. Na uhakiki kwa mara mbili tu.
unakwenda ardhi.
Unaenda ardhi kwenda kuangalia uhalali wa nyaraka, alafu unaenda site.
Sawa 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 sawa
Nchi hii kwa bahati mbaya tunaendelea kuboresha teknolojia.
sawa sawa
Kuna watu wana hati hazina viwanja na watu wana viwanja havina hati.
sawa sawa, kweli kabisa,
Sasa wewe ulivyotoka naye ushajua na nyaraka, ukaziangalia genuine, ukaenda ardhi genuine, ulikuja site, ehe, wauta nyumba, sababu hii nyumba ndo nakuuzia.
ndio. Kaje nilikuja site kakuta nyumba ndio
Ile nyumba ina wapangaji,
ndio
ina watu pale, au kuko na gofu, kuko na watu.
ndio, kulikuwa na watu ndio.
Ulifanya jitihada ya kuwahoja watu, bwana bwana atakuuzia nyumba.
Au bwana alisema hii nyumba ni mali yangu na mimi ndo mwenye nyumba, na mimi nikaenda ardhi kule kuhakikisha, je, hizi document ananiletea ni za nyumba hii? Nikajiridhisha kweli hizi document ni nyumba namba 1 block namba 208. Mimi ndo nikafanya naye biashara
Kwa ulionyesha ardhi na kwa bwana alivyokuambia.
na ardhi. Sawa sawa, na akakanusha na nyumba ndo hii hapa.
Sasa unasema wewe nyumba usiingize, sababu ukiingiza nyumba nitakuuliza ulikokuta nyumba, nauza ni pagala. Usa ilikuwa na watu, wale watu waliuliza, jamani nisikilizeni, mimi nataka kununua nyumba. Sasa unajua kununua nyumba unaona wapangaji wote ndani yake.
Sawa,
Mwingine ana mkataba wa miaka 2, mwingine alipiga rangi, mwingine alikarabati. Kwa lazima uanze kumuuliza mtu mmoja mmoja. Na sisi tumeshaanza, nishamwambia kamishna wa ardhi, tutengeneze draft ya mikataba.
ndio
Tuna shida kama hizi Kariakoo.
sawa sawa,
Mtu anunua nyumba, analipa, anapata nyumba, anakuja kwa mpangaji, mpangaji anamwambia, ah, mimi nimelipia miaka 3. Mimi nimelipia miaka 4. Na kule Kariakoo rent milioni 2 kwa mwezi, kwa mwaka milioni 24. Mtu ampa wakili milioni 5, milioni 10 na hangaika mahakamani. Kwa tunataka sasa hivi nyumba ikiuzwa, mwenye nyumba awepo, mnunuzi awepo, kama ni mirathi warisi wawepo, na wapangaji nao.
Wawepo.
Ili mpangaji aulizwe, hey, umepanga mpaka lini? Mimi kodi yangu mpaka mwezi Disemba. Au unamuuliza muuzaji, huyu nitabaki naye ama utamlipa? Asa mimi nitamlipa.
Utamlipa.
Shilingi ngapi unadai? Mnatia kwenye mkataba mle. Wewe, mimi bwana nakumbuka nipiga bati mpya. Hii mpaka 2027. Sababu bwana tunafanyaje? Tupe hesabu yako, nataka nyumba yangu nikipata sitaki mpangaji. Utakuja kuishi mwenyewe. Mnakubaliana wote ili ukifunga ule mkataba unakuwa umemalizana. Ndio maana nasema wewe hawa wapangaji uliwahoji. Huyu mzee nimekutana naye kliniki leo.
ndio
Asa ameanza kupanga hapa mwaka 95.
ndio.
Uliwahoji, hey, wewe mzee nani mwenye nyumba wako?
Sasa mheshimiwa samani, unaponunua nyumba unafuata wapangaji au unafuata mwenye dokumenti na mwenye nyumba mwenyewe?
Ndio. Na mimi maelekezo yangu nayasikiliza. Maelekezo yangu na sheria ya ardhi.
Ndio
Ukitaka kununua kitu chochote, sio ardhi tu, lazima ufanye due diligence.
ndio
Lazima ufanye uhakiki wako, kujiridhisha.
ndio,
Sababu hii simu sio sababu umeshika inaweza kuwa ya kwako. Inawezekana umemshikia mtu. Mimi simu zangu nashika wasaidizi. Kwa wanapotaka kuuzia simu, lazima uhakiki risiti yake, kama ni kwa jina lake, uhakiki ile namba ya simu kama iko mle, ili ujiridhishe.
kweli
Unaweza kununua mali ya simu ya wizi, hamjawahi kusikia nyinyi?
Ndio, inatokea sana mheshimiwa.
Unaweza kununua simu ya wizi, polisi wakiitrace wanakuja na kushika. Shukuru Mungu imeibiwa mfukoni, kama aliuoa mtu. Kuna kesi ya mada kwa polisi.
Ndio.
Sasa uwezo kumwambia polisi, mimi simu niliuziwa na muuzaji, aliniambia simu ya kwake. Kuna utaratibu wa kununua jambo lolote. Ndio maana nasema hii nyumba iko mjini, panaitwaje hapa?
Stendi 12, stendi ya zamani.
Ngamiani.
Ngamiani
Yaani mjini kati, yani hapa habari zote za mjini ziko hapa.
sana. Tanga yote.
Lazima kuna shushaina, muuza matunda, muuza nini, muuza nini, samani sisi Kalongo. Unauliza bwana hivi bwana, mimi naulizia, anaitwa nani kuuzia?
ni Miraji.
Miraji. Na mimi nawaeleza watu kila siku. Na Watanzania naendelea kuwaeleza. Ukishakuja na Miraji hapa, maana watu wengine wanatisha. Watu wengine wananunua watu. Ukishamaliza kuongea na Miraji, baadaye unakuja mwenyewe. Unasema hapa upande wa pili wa barabara. Unamuuliza mtu samani kwa Miraji hapa wapi?
Yes.
Hasa Miraji Miraji nani? Miraji fulani. Hapa tuna Miraji. Sasa bwana ni hapa hapa. Mimi ni ndugu yangu kisha kuja naye zamani. Lakini hapa hapa stendi, nishuka hapa nyumba yake, kama sio huku basi labda hii. Sasa hii sio.
Hii ya nani unaitwa jina lako?
Mwanaisha Kapela.
Asa kwa Mwanaisha Kapera hapa. Asa Mwanaisha Kapera. Hamna baba, sababu baba yao alikuwa anatoka Kapera ashafariki, lakini alobaki hapa Mwanaisha. Sasa haiwezekani. Unazunguka hata mtaa wa pili, uta boda boda. Bwana nipeleke kwa Miraji. Sasa kwa Miraji ndo wapi? Sema Ngamiani hapa. Yaani unatumia tu ubunifu wako kupata ule kweli.
Hakika.
Ili ujue anayekuuzia kama anakuuzia jambo sahihi. Sababu Ngamiani sio mtu umetoka kule.
Tanga Beach.
Kule kwenye stendi kule. Sio Kange. Ngamiani mjini. Ngamiani Kariakoo sio? Ona kwa Kwa lazima uulize upate ule ukweli.
Ndio. Sana.
Matokeo yako utanunua nyumba kwa makaratasi. Makaratasi tena siku hizi na yenyewe ana nguvu, unaweza kwenda nayo mahakamani. Mahakamani kupata makaratasi mengine. Makaratasi nayo ukaenda nayo, mwisho utafika kwangu. Kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan ameniamini kuwa waziri wa ardhi, sisi tunaenda zaidi ya makaratasi.
Amina, tunashukuru.
Na kwa sababu umeniuliza swali zuri sana kwamba mimi nikishaona makaratasi mtu ana ardhi nanunua, na mimi nitakujibu kwamba utarudi kule kule kwa nani? Anaitwa nani bwana?
Miraji.
Miraji. Kwa sababu kuona umuhimu wa wapangaji, ukuona umuhimu wa kufuata zile taratibu za ununuzi wa ardhi, itabidi urudi kwa Miraji. Miraji, ile nyumba ulioniuzia, kaja waziri wa ardhi, kaelekeza wataalamu wake kwamba sio ya kwako. Huo mkanganyiko wa plot namba 1, plot namba 4 siwezi kuufanya leo, mimi nimetolewa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 30. Mkanganyiko huo ungeanza miaka ya 60, ya 70, mzee Kapera watu kashapumzika.
Ndio. Amina.
Kaishi muda wote hii nyumba yake. Kaishi muda wote watoto wake wamezaliwa pale. Hivi sisi tunakuwa kina nani hasa? Kuja kusoma ramani ndo wataalamu kabisa wa ramani, tumeenda vyuo vikuu kuja kusoma hapana, namba 1 sio hapa, namba 4. Namba 1 ni ya Miraji, namba 4 hii tukaitafuta. Tunaitafutia leo.
Sawa.
Haiwezekani.
Na anayasema kwa sababu unajua watu wengine ukiona wanafanya kama hivyo wanakaa tufanya maigizo.
Ndio.
Kumbe kuna watu wanadhulumika.
Sana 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 mheshimiwa. Sana.
Kuna watu wanadhulumika mali zao.
Sana.
Alafu akatokea mtu mmoja mjinga. Kwa hiyo sisi tunafanya siasa Na kazi ya siasa saa nyingine kuna kazi ya majungu.
Ndio.
Lakini mimi kwa sababu mtu wa mjini sipagi tabu na majungu. Unajua kufanya biashara ya utumbo huwezi kuogopa nzi, sio?
Hata siku moja.
Uogopi.
Huogopi.
Si zamani kuna bendi moja inaitwa TOT Plus, mshawahi kuisikia?
Sana.
Banza Stone alitoka Twanga akaenda TOT Plus.
Akaenda TOT Plus.
Aliimbaga wimbo mmoja mzuri sana mkausikilize. Asema elimu ya mjinga
ni majungu.
Majungu.
Yaani kuna mtu anasema eti waziri anavyozunguka hivi viwanja anavyorudisha watu haki zao, anavizungukia baadaye anavitaka yeye mwenyewe.
Si kweli.
Sasa kamishna wewe nakuelekeza. Na kamishna wote wasaidizi nchi nzima, nilikwambia pale mchana. Nyie hamfanyi kazi kwa Jerry Silaa, hamfanyi kazi kwa waziri, hamfanyi kazi kwa katibu mkuu. Mnafanya kazi Jamhuri ya Muungano
wa Tanzania.
Umenifahamu? Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inamilikiwa na Watanzania
wote,
ambao wao wakaona kwa busara zao wakamwamini Dr. Samia Suluhu
Hassan.
Na ziko clip zake toka mtaziangalia. Na mimi kaniteua kaniambia nikapambana na manyang'anyu na manyung'unya. Sio kama nasema vizuri.
Ndio.
Hamwahi kumsikia?
Tumesikia.
Ambao wao kwa kuwa wana nguvu wanaweza kukwapua.
ndio
Sawa sawa.
Na wakati mwingine wana uwezo wa kutengeneza karatasi na maneno, ikafika wakati, na narudia tena, mahakama zetu zinatenda haki. Sijakutana sehemu yote mahakama itende haki.
Ndio.
Ila ili mahakama itende haki lazima kuwe na wakili, lazima kuwe na karatasi, kuwe na hiki, kuwe na hiki. Wakati mwingine wenzangu na mie wanaweza wakashindwa kufikia uwezo huo wa kupambana.
Sawa kabisa.
Si kama mpira tu.
Ndio.
Kwani sisi Simba tumewapigaje?
Kama kunusa Ndio.
Kwa uwezo. Timu ina mfadhili mzuri, ina uwezo, imeshinda. Sio kwamba Simba wataki ushindi, wanataka, ila wamekosa mipango.
Wanataka.
Sawa kabisa.
Sasa mipango wakati mwingine inahamisha haki.
Haki.
Sawa sawa.
Ndio.
Alafu anatoka mjinga mmoja anaona kama waziri anafanya mchezo wa kuigiza.
Ndio.
Lakini nasema dedication nzuri sana hiyo. Elimu ya mjinga
ni majungu.
Majungu.
Nyinyi kila mkoa ninaotoka, kamishna na makamishna wote wasaidizi nchi nzima, muandike taarifa, pelekeni kila mtu kwamba saa 1:05 tuko Ngamiani, maamuzi ya waziri 1 2 3 4, na address na namba simu za watu ziwekeni, ili nao wanaopata majungu kama nao ni wajinga, elimu yao majungu, lakini wengi wana akili, wapate pa kutrace kuja tena huku Tanga kuuliza hivi waziri alipotoka pale, hivi kile kipande kajigaia mwenyewe.
Sasa bwana mimi sasa nafanya kazi gani? Mimi kila nchi kuna kipande cha ardhi.
Hapana.
Si rahisi.
Toka nitoke Tanga mwezi wa 12 nimerudi. Huu mwezi wa 4. Hata hiyo ardhi nikiona itanisaidia nini? Ndio maana Banza akasema ni bora ukose mali upate
Akili.
Mimi akili zangu zinanitosha. Mali tutaziacha duniani.
Twaziacha.
Kabisa.
Sana sana.
Kabisa.
Kwa mimi maelekezo yangu, zile square feet 4000 mje mzidemarcate hapa, mzitafute, mwarejeshe wenyewe.
Asante mheshimiwa, asante, asante, asante.
Wote hapa mmesikia. Wote mmesikia huyu bwana anasema amenunua kwa nani? Kwa Miraji.
Kwa Miraji.
Na amesema hapa kila mtu amesikia, na ameniuliza mimi swali kwamba unaponunua ardhi unauliza watu, unaangalia document. Mimi namuunga mkono. Kaangalia document, kakutana na Miraji, arudi kwa Miraji.
Sawa, amina.
Amina.
Asante baba.
Kwa sababu angesema mimi nilikuja hapa, huyu nilimuuliza, huyu namkumbuka, huyu namkumbuka.
Ndio.
Wangefika hapa watu wanne watano, ningesema sasa nyinyi mbona mlikuwa wapangaji wa huyu mama mkuja kumtajia huyu mpangaji wa? Lakini kaniambia hapa na kila mtu amesikia.
Ndio.
Nimemwambia kwenye kununua ardhi kuna due diligence. Unaenda unaangalia nyaraka, unajiridhisha. Ukimaliza unatoka kwenda site ili muonyeshana hata ile mipaka. Maana leo na malalamiko mengine tena hapa ya BAKWATA. Mufti kanalalamikia kwa mamawe sana za kwenda kule shuleni.
Ndio.
Kitu ambacho hajakizoea kukiona miaka yote toka miaka sasa. Miraji sio nani anaitwa?
Miraji.
Miraji.
Miraji sio vijana kupeleka paka kwenye shule.
Mwisho kabisa bwana.
Wanalalamika na kwenye mufti amenilalamikia.
Ndio.
Na hivi alikuwa anataka kuja yeye mwenyewe, amepata mkutano Riyadh, ameenda Saudi Arabia.
Ndio.
Sasa ndio matokeo yake unanunua kitu kwa mtu, ufanya uhakika. Maana kuja kukutana na huyu bwana angekueleza kweli hapa kwa Miraji, wapi mpaka wapi, mnaonyeshana, mawe yapo hayapo, unarudi tena ardhi. Mbona kiwanja hakina mawe? Lakini sasa wakati mwingine sisi shekhe, unafanya jambo ambalo matokeo yake ndo kama haya, utakuja utanilaumu mimi bure.
Kwa maana hiyo ardhi ni kwamba ukaenda ardhi ukaonyeshwa zile dokumenti kwamba watu ardhi hawazungumzi kitu cha hii.
Narudia tena, kwenda ardhi ni hatua moja.
Moja.
Hatua ya pili kwenda site, sio kwako tu, kwa Watanzania wote, inaitwa due diligence. Ulikuwa na wakili kwenye kesi, kwenye nani, kwenye kununua?
Limeanza kesi, tumeanza
Achana kesi, kwenye wakati ununua wakili wako ulikuwa na wakili?
nilikuwa na wakili.
Ndio nasema hata mawakili wenzangu hawatendi haki. Na ndio maana ofisi yangu mtu akija na wakili nafurahi sana. Sababu tutaongea kisheria kwamba wakili, mteja wako akitaka kununua ile eneo, wewe ulimsaidia? Sisi tunasomeshwa shule hiyo due diligence inayosomesha nyinyi hapa bure, sisi tunasomeshwa kwa ada.
Ndio.
Kwamba wewe wakili, cha kwanza kwenda ardhi, unafanya search, inakuja neno Zuberi. La pili kwa kitu inaitwa peruzo, unaomba faili zima. Kwenye ile faili unakuta maneno mle, huyu kamwandika huyu, huyu kulikuwa na kesi kumbe. Sasa hivi mtoto kiwanja kimoja huko wapi?
Usagara.
Usagara. Kutoka kwenye kiwanja mtu kanunua kiwanja kina kesi, hajamwambia. Lakini ungeenda mle ardhi ukaomba faili kufanya peruzo, mnawakatalia nyinyi watu kwa faili peruzo? Nenda ofisi yote ya ardhi nchi nzima, mwambie nataka kufanya peruzo kiwanja namba fulani, nataka kununua, atakupa ile faili zima, utakwenda ofisini kwake, unapitia mle nyaraka. Na ndo kazi nafanya hapo siku nzima. Ukishamaliza sasa unafanya sasa ile physical due diligence, uhakiki sasa ule wa site. Ndio unamchukua sasa Miraji, twende. Ehe, nyumba yenyewe iko wapi? Hii hapa. Inaanzia wapi inaishia wapi? Anakuonyesha. Akimaliza unamkabidhi mtu bwana, hali yako bwana. Wewe unaitwa nani? Bwana unamjua bwana Miraji? Unamwangalia. Mimi siku moja hapo njiani kuna muuliza mtu kitu, sasa mimi siwezi kuongea, kuna kamera hapa. Kuna wimbo mmoja Mama Amina, mnaujua?
Ndio.
Sasa mnacheka nini? Nilikuwa nauza wasaidizi wangu kwenye gari, kama mnaujua wimbo akacheka, kama basi waulizi tena.
Ndio.
Kuna jinsi kumuuliza mtu kitu unajua wewe kanajibu kitu gani. Kwa hiyo na Miraji bwana, wewe vipi unafahamu hapa? Anakumanga sasa huyu kuna kitu. Unaanza kutia wasiwasi. Unasogea pale mbele unasema saba, Miraji nashukuru. Basi kesho kama kawaida muda wetu. Ukitoka muda huu unaenda unarudi. Mimi sina hotelini sasa hizi. Unavaa kaptula, unavaa raba, unavaa kofia, unafanya mazoezi. Unarudi. Sikuna maduka hapa. Hamna duka la sigara, hamna duka la soda, hamna duka la dera. Si hapo. Unafika soda shilingi ngapi? Shilingi fulani, watu shilingi fulani kunywa moja. Nasema bwana vipi? Bwana hapa Miraji hivi ameanza kumiliki lini? Sasa Miraji? Miraji yupi? Sasa bwana mmoja Miraji hivi mweupe mweupe. Sasa hapa tuna Miraji. Wewe utakuwa mgeni. Sasa mimi sio mgeni. Maana Mtanzania mbishi. Mimi sio mgeni, hapa niko kuanzia 95 ndo mzee huyu hapa. Yuko wapi?
Yupo.
Wewe mzee umeanza kuzeeka.
Na wengine wameondoka watangia 70 waliokuwa wapangaji wa zamani.
Umeanza kuzeeka unasahau mimi sijaanza kuzeeka kwanza mimi mdogo.
Anaanza kuelezea, unamaliza. Unatoka kwa upande wa pili wa barabara. Na tumbo litakuja maji, watu wana soda nyingine tena. Bwana, naulizia hapa kulikuwa na nyumba moja mzee wetu Miraji yuko maarufu hapa. Iko wapi? Miraji. Nasema nyumba hapa kuna Islamic School. Kona hii hapa alikuwa kanani? Kapera.
Kapera.
Pale watakutajia ile historia. Kuna sababu pale anauza vitumbua, unakaa unaona vitumbua, unaweza kumuuliza hata kujibu. Unapata ule uongeze. Dar es Salaam sijui kwenu watu wanauza viwanja kila siku. Watu sio wenyewe wanauza. Ndio maana nasema ungenitojia watu hapa ningechukua watu peleka polisi. Leo watu wangelala ndani. Sababu wakati mwingine mtu anaenda kwenye shamba la mtu, lina shamba boy, anachukua 200,000 anampa. Anambia nasikiliza, mimi nakuja na mteja, wewe sema la kwangu. Mtu anasema la kwake. Ama anamtuma, anamchukua mtu mwingine anamweka pale. Ndio maana nasema ukifanya mchana basi fanya na usiku, fanya na kesho, sababu ardhi sio mashati. Ardhi huwezi kununua kila siku, unanunua mara moja. Sasa hawa wanahangaika. Kisa namba 1 namba 4, namba 1 namba 4. Mimi ni mwaka 60 nilikuwepo. Yaani mtu akose haki yake namba 1 namba 4. Haiwezekani.
Namba 1 na namba 4.
Kamishna, haiwezekani. Sasa tushapata migogoro miwili hapa. Hao na mgogoro, BAKWATA na mgogoro. Tena kupanda mawe sijui wapi kabla shule. Watu wamekaa miaka 60. Mnatafuta zile siku ya ile mchoro wenu ule. Hapo sasa hivi na square feet 13,000 14,000 sijui zipata hapa. Haiwezekani. Mimi sitaki. Maelekezo yangu umeelewa? Jamani, nawashukuru.
Samahani mheshimiwa. Samahani. Sasa nyumba ilikuwa imevunjwa ambayo ilikuwa imesimama ina kila kitu, bati, madirisha, kila kitu. Nyumba ilikuwa imesimama kama nyumba, kama ulivyoona picha mheshimiwa. Sasa tunataka tujue hatima yetu. Anaacha uwanja, anairudisha nyumba kama alivyoikuta, na mali za wapangaji zilizokuwa zimepotea, maana hakukutoka hata kijiko, na karibu mtoto wa miezi 3 afie ndani. Maana ile greda ilikuja saa 7 ya mchana siku ya Ijumaa. Yule malaika akatolewa mlango wa uani, maana watu walitaharuki. Na mabunduki na mabausi, ilikuja basi zima Tahmed ikasimama pale nje, ndio ilikusanya mali za wapangaji wale mabausa, huku wanafukuza watu, huku wanabeba maboksi ya wapangaji kuyaingiza kwenye basi. Kwa hiyo mabausa walitoka Dar es Salaam wakarudi na faida, kwa sababu hakuna. Saa 3 asubuhi. Tunashukuru Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu aiongoze kamati yako na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuongoza, umemchagua waziri mwenye dhamana hii ya ardhi. Sio kama anajitoa yeye kwa mapenzi yake, ila na kwa kudra za Mwenyezi Mungu jinsi alivyozaliwa. Tunakuombea dua Mama Samia, tunakuombea dua mawaziri wako wote wanaotenda haki kwa Watanzania sisi tunaoonewa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru Mama Samia, tunashukuru na mawaziri wako, na Mwenyezi Mungu tunalala usiku na mchana kuwaombea dua vijana hao uliochagua kwa ajili ya kutendea haki wa Tanzania. Sisi ni familia ya marehemu Kapera Mtumba katika mkoa wa Tanga, barabara 12 stendi Ngamiani Kati, Ngamiani Kati. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia nguvu na hekima na upendo, na Mwenyezi Mungu amjalie uzima, na Mwenyezi Mungu amuongezee kila kimoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuongoza kuchagua mawaziri wenye dhamana waliokula kiapo na kushika Biblia na msahafu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Tumeteseka kuanzia mwaka 2009 mpaka leo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu aliyemuongoza waziri wa ardhi Jerry William Silaa, leo ameirudisha haki yetu iliyokuwa imepotea. Lakini tunashukuru, tunasema Mama Samia, viongozi unaowateua Ambao ni nguvu kazi, ambao ni vijana waliokwenda shule wakatii, wakala kiapo. Tunaomba Mwenyezi Mungu akuongoze, kila utakayemchagua awe mfano wa Waziri Jerry William Silaa. Hatuna cha kuongea wala hatuna cha kusema. Furaha tuliyokuwa nayo hata watoto wetu na wajukuu zetu naona itakuwa ni mfano. Mkoa wa Tanga oye! Mama Samia oye! Jerry Silaa oye!
Kwa jina langu naitwa Mwanaisha Kapela Mtumba, familia ya Kapela Mtumba. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini kwanza tunamshukuru mbunge wetu kwa kutupigania mpaka leo hii. Sisi kaja waziri mtetezi wa wanyonge tumepata haki yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Jerry Silaa, tunamshukuru na Mama Samia kutumtafutia mtu wa kutafuta wanyonge. Twashukuru mama, fanya kazi.
Labda eneo hili mlikuwa mnalalamikia kwa miaka mingapi?
Eneo hili tumeanza kusumbuliwa toka 2009 mpaka 2021 tukavunjiwa nyumba yetu, hatuna pa kulala, tumefanya kuhifadhiwa na majirani, hatuna tulichotoa mama, vitu vyote viliteketea ndani, tumeteseka kwa muda mrefu. Leo hii tuna furaha kupata leo haki yetu. Asante mama kumchagua waziri kijana kama huyu mchapakazi. Huyu awe mfano kwa wengine, katenda haki ndani ya miaka 14 tunasumbuliwa.